Sadaka sehemu ya 27. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mke wa Mzee Madale alikuwa amejiapiza kwamba ni lazima ajue siri iliyoko ndani ya Mzee Madale. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 27. Kichwa cha Mzee Madale kwa sasa hakikuwa katika hali ya kawaida kabisa. Kutoka mwanaye ambaye alikuwa amebakia afariki dunia, Mzee Madale alikuwa kama mtu ambaye mishipa ya akili ilikuwa imefyatuka kidogo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angeliendelea na hali ile, basi muda sio mrefu angelikuwa mwenda wazimu kabisa. Na kitu ambacho kilikuwa kinamchanganya zaidi na kumuumiza moyo wake ilikuwa ni kwamba Mzee Mtekela kwa sasa ulikuwa haumtokei kabisa, bali ulikuwa ukifanya mambo yake kimya kimya. Hakika Mzee Madale alikuwa anaumia sana. Hali halisi ilikuwa kwamba Mzee Madale alipokwenda Nigeria kwa mganga Onyeke, ndipo alipoongezea hasira mzimu ule. Yalikuwa na majira ya asubuhi siku ya leo ambapo Mzee Madale alikuwa ametulia ofisini kwake. Kichwa kilikuwa kizito sana kikiwa kimejawa na mawazo lukuki. Alikuwa anawaza na kutafakari ni namna gani ataweza kukabiliana na Mzee Mtekela safari hii. Alikuwa anawaza sana mzee. Alikuwa anajuta sana kwa kujiingiza katika utajiri ule wa nguvu za giza ambao leo ulikuwa unamletea matatizo ambayo hata hakuwahi kuyaota kwamba yatakuja kumpata katika maisha yake. Aliona kwamba jambo la muhimu kwa sasa lilikuwa ni kupambana na mzimu ule ambao kwa sasa umekuwa mwiba katika maisha yake. Ni lazima nipambane na huyu Tekela. Hawezi kabisa kunisumbua na kuninyima raha katika maisha yangu. Mzee Madale aliendelea kububujikwa na mawazo kichwani mwake. Na safari hii lazima nimshinde tu. Na hapa kwamba lazima nimshinde. Na nikimalizana na huyu Tekela basi nitafunga safari mpaka Nigeria kwa yule tapeli Onyeke. Dakika nitamuua kabisa. Mawazo yaliendelea kumtafuna Mzee Madale. Moyo wake ulikuwa umejawa na fundo la hasira kali dhidi ya Mzee Mtekela. Na pia alikuwa ameanza kumchukia sana rafiki yake ambaye ni marehemu Mzee Jonto. Jonto, nakulani sana rafiki yangu kwa kuniingiza katika njia isiyofaa. Ni wewe ndiye uliosababisha mimi niwe hivi katika maisha yangu sasa hivi. Nahangaika tu na malimwengu. Una bahati sana kwamba sasa umekufa. Ungelikuwa bado hai hakika ningekuua Jonto. Mzee Madale aliendelea kusumbuliwa na mawazo kichwani mwake. Ghafla uso wa Mzee Madale ulifunguka kwa tabasamu pana. Alikuwa amefurahia mara baada ya kupata wazo la faraja ambalo alidhani kwamba ndio ufumbuzi wa matatizo yake aliyokuwa yanamwandama. Ulikotokea mzimu huu ndiko ambako napaswa kuurudisha, Mzee Madale aliwaza kwa sauti kidogo. Mganga Sunguruma. Mzee Madale alilitamka jina hilo kwa furaha kubwa sana. Mganga Sunguruma ndio suluhu ya mambo yote haya. Ninapaswa kufunga safari na kwenda kumwona mganga huyu. Ni lazima anipe tiba ya kuondosha mzimu huu haraka sana. Mzee Madale alizungumza kwa sauti kubwa huku akiwa anaipiga piga kalamu yake mdomoni. Sina muda wa kupoteza. Ni lazima leo hii niwe kwa mganga Sunguruma ili anipe tiba. Mzimu huu nimeshauchoka katika maisha yangu kabisa. Mzee Madale alizungumza kwa akiwa anautafuta ufunguo wa gari lake. Mara baada tu ya kupata ufunguo, Mzee Madale alisimama na kisha akalichukua koti lake la suti ambalo alikuwa amelitundika nyuma ya kiti chake, akalivaa. Alitoka nje ya ofisi yake na kufunga mlango. Alimuaga katibu muhtasi wake na kisha akaelekea mahali ambapo alikuwa ameliegesha gari lake. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani. Akaliwasha gari lile la kifahari na kisha akaliondoa kwa mwendo wa kasi kidogo. Alikuwa anataka kuwahi kufika kwa mganga ili aweze kumtatulia matatizo yake mapema kabisa. Mzee Madale sasa alikuwa anayakata mapori katika barabara ya vumbi kuelekea kwa mganga Sunguruma. Mwendo wake ulikuwa ni wa kasi sana. Vumbi jingi lilikuwa likitimka tu nyuma ya gari la Mzee Madale. Macho yake yalikuwa ameyakaza mbele kuonyesha umakini katika udereva, huku mikono yake ikicheza na usukani. Hakika leo hii Mzee Madale alikuwa amedhamiria sana na alikuwa amejilaumu sana kwa nini siku zote ya kufikiria wazo jema kama lile.
Alikuwa anaamini kwamba mzimu Tekela ulikuwa umemfunga ufahamu ili asiwaze njia za kumwangamiza. Pumbavu sana huu mzimu, yaani unanitesa kweli kweli. Sasa leo ndio mwisho wake. Mzee Madale alifoka huku akiwa anaendelea kuliendesha gari lake kwa mwendo ule ule wa kasi. Kuna jambo ambalo Mzee Madale bado alikuwa gizani. Mzee Madale hakuwa anaelewa kabisa kwamba mzimu ule ulikuwa na uwezo mkubwa sana zaidi ya binadamu. Hakuwa anafahamu kabisa kwamba yeye kama binadamu hakuwa na uwezo kabisa wa kupambana na mzimu. Njia pekee ambayo ingeweza kumsaidia kupambana na mzimu Tekela ilikuwa ni makanisani au misikitini, lakini hilo hakulijua Mzee Madale. Mzee Madale alikuwa anauchukulia mzimu Tekela kama kitu cha kawaida sana, na alikuwa anaamini kwamba alikuwa na uwezo wa kupambana nao. Sasa Mzee Madale alikuwa anakaribia kabisa kibanda cha mganga Sunguruma. Kwa mbali aliuona moshi ukifuka kutoka ndani ya kibanda kile, na hii ikampa faraja kwamba mganga yule alikuwepo. Mzee Madale akariegesha gari lake nje ya kibanda cha mganga Sunguruma, akalizima na kisha akatoka nje. Akarekebisha tai yake vizuri pamoja na koti lake. Ghafla kuna jambo ambalo lilimshtua sana kipindi alipokuwa ameanza kupiga hatua kuelekea kwenye kibanda cha mganga. Damu ilikuwa imetapakaa katika eneo kubwa la nje ya kibanda kile. Mzee Madale alibaki ametungwa macho akiwa haamini kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea, maana hali ile haikuwa ya kawaida kabisa. Halo. Halo. Mzee Madale alianza kuita huko katika moyo wake akiwa amejawa na hofu kubwa sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.